Salimu katika jina la Yesu. Nimekuja kukuambia kwamba usiutupe ujasiri. Haleluya. Usiutupe ujasiri. Ujasiri wako ule ulianza nao jambo. Ujasiri ulioanza nao huduma. Ujasiri ulioanza nao kazi. Ule ujasiri, yani ile nguvu ya imani ulioanza nayo. Nimekuja nikuambie mpendwa, usiutupe, usiiache kando kwa kusikiliza maneno ya watu, kwa kusikiliza wengine watakuja na chuki zao tu wakuvunje moyo, wengine watakuja tu na maneno yao tu kwa sababu ya wivu zao wakufanye nini, wakurudishe nyuma, wengine watakuja tu na vile wasivyopenda tu kuona ukiendelea, wasivyopenda tu kuona wewe ukifanikiwa, watakuja tu kwa maneno tu ili wakufanye nini, ili wakurudishe nyuma ama wakufelishe ama wakuingize uoga, wakuingize hofu, wakuingize wasiwasi wa kile ambacho unachokifanya kizuri, kile ambacho unachokifanya chema, kile ambacho ili kwamba ukiachie njiani. Lakini nimekuja leo nikwambie kwamba ule ujasiri ulioanza nao, iwe ni huduma, iwe ni kazi, iwe ni project, endelea nao huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa katika tu shughuli zangu hapa za maandalizi tu, haswa mapishi. Si mwajua tuko katika huu mwezi wa shughuli nyingi, mapishi mengi Ramadhani. Sasa nilipokuwa tunaendelea na mapishi yangu kuundaunda vitu tu hivi, nikakuta nilianza vizuri nikiwa na nguvu. Nilianza nikiwa na nguvu, nilikuwa na imani, nikiwa na furaha. Lakini nilipokuwa ninaendelea kutengeneza hizi vitu zinaitwa hali ya wale wengi wataelewa. Wana hawa wanaziita hali ya hawa watu, sijui huko wanahitaji. Sasa nilipokuwa ninaendelea, nimefika katikati, nikaanza imani ikaanza kushuka, nikaingiwa na uoga, hofu, yani wasiwasi. Nikasema kai, hizi vitu sasa zitatoshea watu. Not zitatoshea, zitatoshea kwa hii sinia yenye naweka, je zitatoshea? Ndo nikarudi kwa neno, nikakumbuka, oh, ndo maana wakati ule, wakati wanafunzi walipokuwa wanavuka, walipokuwa wamefika katikati, kukawa na upepo, alafu akamwona Yesu ana nini? Wakamwona Yesu anatembea juu ya maji, wakaingiwa na uoga. Yesu akawaambia, msiogope, ni mimi. Petro akamwambia, ikiwa ni wewe Yesu, niamuru na mimi nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Alivyoambiwa njoo, akashuka kwa chombo akawa anatembea juu ya maji anamfuata Yesu. Alipokuwa anatembea juu ya maji akafika mahali, akaanza kusikia upepo. Vile upepo wa bahari unavuma hivi, akaanza kuzama. Hofu ikamuingia, akaanza kuzama. Alivyokuwa anaanza kuzama akamuita Yesu. Alivyomuita Yesu, alimuita Yesu, Yesu niokoe. Alimwambia Yesu, alisema Yesu niokoe. Yesu akanyosha mkono wake akafanya nini? Akamuokoa. Sasa ndo na sisi wanadamu tunajikutanga mara mingi tunazama, tunafeli kwa yale ambayo tumeanza. Kwa yale ambayo mambo tumeanza kwa imani, kwa nguvu, kwa ujasiri. Ni project, ni huduma, ni kazi, ni chochote kile. Unapata umeanza vizuri kwa nguvu. Umeanza kwa imani kwamba ninaamini hapa ninaye Yesu. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Unaamini kwamba hizi vita niko na Yesu, atanishindia, atanipigania, atanitetea. Na unaendelea tu kuomba, lakini inafikia mahali unaanza kuingiwa na uoga, unaanza kutishiwa na maneno ya watu, unaanza kutishiwa tu na mawazo mengine mabaya na kujia hivi. Unaanza sasa kufanya nini? Imani inaanza kuteremka, inaanza kuteremka, unakuja unaacha kuomba, unaanza kuzama. Lakini kwa sababu tunaye Yesu, tusizame, tusikubali kuzama. Muite Yesu, haleluya. Tumuite Yesu anayeokoa, atatuokoa kama alivyomwokoa Petero. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikasoma Waebrania mlango wa 10 kifungu cha 35, Biblia inatuambia kwamba basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kubwa. Haleluya. Ujasiri ulioanza nao kazi ya Mungu, ujasiri ulioanza nao huduma, ulioanza nao project, ujasiri ulioanza nao kazi, usiutupe mpendwa dadangu, kakangu, haleluya, mamangu, babangu, ujasiri huo usiutupe, endelea hivyo hivyo. Ujasiri ulioanza, moyo ulioanza nao kusaidia watu, ulikuwa unasaidia mayatima wasiojiweza, wajane, nini. Usisikilize watu, watakuja, by the way, watakuja.
Waona hapa Petero, upepo ndo ulifanya nini? Yale mawimbi, upepo nini ndo vilimfanya akaanza kuingiwa na hofu akazama. Na wewe unaporuhusu masikio yako yasikilize maneno ya watu kule. Wengine watakuja wakuvunje moyo, wakwambie wewe unachokifanya si kizuri, kama mimi mwenyewe nilianza sikufanikiwa, wewe ndo utafanikiwa. Kama mimi nilianza nikafika katikati, wewe sijui nini, biashara ikaanza kushuka, wewe ndo utaendelea. Bwana Yesu, usiyasikilize hayo. Wengine labda wengine utakuwa uko mgonjwa, mtu atakuja kutazame, badala kutie moyo anaanza kukuvunja moyo, akwambie kwamba sasa babangu alikuwa hivi ama mamangu ama jirani yetu mwenyewe alikuwa anaugua ugonjwa huu huu, na tukapambana huku na kule, tukatembea, tukampeleka India, tukampeleka kwa maombi sijui wapi na wapi, hakupona, wewe ndio utapona. Usiyasikilize hapo. Muamini tu Yesu. Haleluya. Muamini tu Yesu Kristo, yeye ambaye ni mwanzo na ni mwisho. Haleluya. Muamini tu yeye anayesema katika Wafilipi, ni Paulo ama nani anatuambia Petro katika Wafilipi pale mlango wa kwanza nafikiri kifungu cha 6 anasema yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yetu ni yeye atakaye ikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye atakaye ikamilisha. Kwa hivyo usisikilize ya watu. Ile imani umeanza nayo, ule ujasiri ulioanza nao kufanya kazi, kusaidia watu, kuombea watu, kuhudumia watu, project yako, usisikilize. Wengine wanakuja kuvunja moyo kwa sababu hawataki kuona umefanikiwa. Wengine wanakuja kwa sababu ya wivu, hawataki kuona, wanakuletea maneno ili usiendelee, ili uvunjike moyo, usiendelee kwa sababu ya wivu zao, kwa sababu wapende hawataki kuona ukiendelea, kwa sababu hawataki kuona mafanikio yako. Wengine watakuja tu wakutuma na kujituma wenyewe tu hivi ili kwamba usifanikiwe. Hawataki kuona mafanikio. Si wote wanaofurahia mafanikio yako, si wote wanaokuona unapendeza, si wote wanaokuona uko hivyo wakafurahia. Kwa hivyo wengine watakuja tu kukupea, kukurushia tu kaneno kadogo tu, ukianza kukashikilia anaanza kukuvunja moyo, unaanza kuvunjika moyo, ile kitu ulikuwa unaianza, hiyo huduma, hiyo kazi, hiyo project, sasa unaanza kuvunjika moyo. Shetani nafasi, shetani anatumia kale ka nafasi tu, anaona huyu tayari nishampea neno hili, hataweza. Haya, ashajua kale kamshale kashakupiga, ndio hiyo nafasi shetani anatumia sasa na kuvunja moyo. Unapata umeacha ile nini, unapata umeacha ile project, umeacha ile huduma, umeacha ile kazi ulikuwa unafanya nini, lakini unaye Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaye Yesu, muite Yesu Mwokozi. Yeye ni Mwokozi wetu, atakuokoa kama vile alivyomuokoa Petro. Lakini kwamba usiutupe, haleluya, usiutupe ule ujasiri. Hebrews 13:35, usiutupe ule ujasiri ulioanza nao, ile nguvu ya imani ulioanza nayo, kazi, huduma and whatever. Usiutupe. Hata watu wakuja wakuambie maneno mangapi, wakuvunje moyo, wakutupie maneno ambayo hayafai and whatever, yani ya kukuvunja moyo. Endelea mbele, angalia tu huyu Yesu mwenyewe alianzisha kazi njema ndani yako, ndiye pekee atakayekamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wengine wengi ni wale wa kukuvunja moyo ili usifikie hatima ya maisha yako. Wengi ni wale wa kukuvunja moyo ili uvunjike, yani ili usifanikiwe, kwa sababu wao walifeli na wanataka ufeli wengi. Lakini yule mmoja mmoja atakayekuja na kukwambia ai dada utatoboa, ai kaka utatoboa, endelea, mweke Mungu mbele, endelea kuomba Mungu, usichoke, usikate tamaa. Huyo na Mungu, zaidi sana Mungu. Shalom.